Chama cha wandishi wa habari za mazingira nchini JET kimeiomba serikali kufuta hati ya umiliki wa ardhi inayomilikiwa na baadaye kutelekezwa na mwekezaji Bioshape Tanzania Limited ili kuwarejeshea wananchi husika wa vijiji vinne katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio na Beatrice Eric.
Ardhi hiyo ya takribani hekta 64,000 haijaendelezwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa baada ya mwekezaji huyo aliyetarajiwa kuendesha kilimo cha Mibono kutofanya hivyo na badala yake kuanzisha shughuli nyingine ya kuvuna mazao ya misitu kama vile upasuaji wa mbao, na hivyo kuvikosesha vijiji hivyo mapato yatokanayo na uwekezaji uliokusudiwa pamoja na kuboreshewa huduma za jamii. Waandishi wa JET waliofanya utafiti baada ya kutembelea vijiji hivyo ambavyo ni Mavuji, Mingeregere na Inokwe na Liwiti wamesema kutokana na ongezeko la idadi ya watu na mahitaji ya kiuchumi, wananchi wanaiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili warejeshewe eneo lao na kisha mamlaka za vijiji ziweze kupanga matumizi bora ya ardhi hiyo.
Mwekezaji ambaye ni Bioshape Tanzania Limited ambaye tunamzungumzia leo ametelekeza ardhi hiyo kwa muda mrefu, hivyo irudishwe kwa wananchi kama ambavyo serikali imefanya hivyo katika maeneo mbalimbali. Tumeona serikali ikirudisha ardhi Morogoro, tumeshuhudia sisi hapa wenyewe na tulikuwa na mchango mkubwa katika kule Kapunga wilayani Mbarali. Hivi juzi tu hapa Kigamboni wananchi wamerudishiwa ardhi yao. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye hivyo pia kwa wananchi wa huko wilaya ya Kilwa.
Wilaya ya Kilwa, mwekezaji ambaye ni Bioshape Tanzania Limited alichukua vijiji vinne. Katika vile vijiji vinne alianza kufanya kazi katika kijiji kimoja tu ambacho ni kijiji cha Mavuji. Katika kile kijiji cha Mavuji ambacho ndo alichukua shamba la mfano ekari 1000 akapanda hiyo Mibono. Sehemu nyingine ambayo kama akawa ameanza shughuli zake pale, ile eneo ambayo alikuwa ameanza shughuli zake ndipo alipoanza shughuli ya uvunaji wa misitu. Kwa hiyo ni eneo moja la kijiji cha Mavuji, lakini vile vijiji vitatu tangia amechukua lile eneo hajawahi kuligusa zaidi ya miaka 5. Na hapo katika kijiji cha Mavuji amefanya kazi kwa kipindi cha miezi 5 tu.
Wao walitegemea baada ya kuingia huyu mwekezaji, kwanza walishawishiwa na wanasheria wa mkoa, kwanza waliongopewa kile vitu vyote ambavyo walikuwa wanadhani wangevipata vimekwenda tofauti, kwa sababu kwanza wao wenyewe walitaka mwekezaji akae kwa miaka 33, lakini baadaye mikataba inakuja mwekezaji amepewa miaka 99. Alafu pia kwamba wao walitoa sio kuuza wala namna nyingine, ila ni kukodisha. Baada ya miaka fulani lile eneo linarudi kwao, lakini wakaja kuletewa taarifa kwamba wameuza, na kwenye kisheria inaonekana hivyo sawa. Na sasa hivi wanajaribu kufuatilia, wanaambiwa mara waende, wameenda wilayani, wameambiwa waende TIC, kwa sababu ile kitu swala linapokuja mwekezaji wa nje, issue inakwenda TIC tena sio kwenye mamlaka za ndani.
Beatrice Eric, Channel 10.